Fresh Spring Fellowship, ngome ya Yesu Kristo iliyopo Kimara Temboni, kwa kuhani na mwalimu Musa Richard Mwacha anakualika wewe katika ibada ya matendo makuu ya Mungu. Sasa wenye shida mbalimbali wataombewa, magonjwa sugu kama vile ukimwi, kisukari, presha, utasa, kukataliwa, umasikini, ufukara, kuota ndoto mbaya, uchawi na ushirikina. Na je, unataka kufanikiwa katika kila hatua ya maisha yako?
Ngomeni ni kiboko ya wachawi, kiboko ya waganga, kiboko ya mizimu, kiboko ya mashetani, kiboko ya majini, kiboko ya laana, kiboko ya matatizo sugu. Ruka juu, sema Yesu kiboko.
Yesu kiboko.
Kuhani Musa anakuambia
Mafuta niliyopewa mimi ni hatari.
Amen.
ratiba za ibada: Jumapili saa 12 asubuhi, Jumanne na Ijumaa ibada ni kuanzia saa 8 kamili mchana. Karibuni wote kwenye ngome ya Yesu Kristo, Kimara Temboni. Kwa maelezo zaidi wasiliana ribu ufunguliwe na ubarikiwe.
Tutakwenda na somo fupi lina kichwa kinachosema kurejesha akili zilizochukuliwa na mizimu ya uchawi na kuondoa matatizo sugu.
Amen. Amina. Amen.
Kurejesha akili zilizochukuliwa na mizimu ya uchawi na kuondoa matatizo sugu.
Yes. Amen.
Bwana Yesu Kristo, Mungu mkuu aliye nuru halisi, atusaidie sana.
Amina.
Leo tunapambana na mizimu, mizimu ya uchawi ambayo imechukua akili za watu wengi sana na kuwasababishia matatizo yatokanayo na mizimu katika maisha yao.
Amen. Yes. Amen. Yes. Amina.
Na mizimu hii ni mizimu ya tofauti kidogo, ni mizimu ya uchawi.
Yes. Amen. Yes. Yes.
Wachawi nao huwa wanakufa na wanageuzwa kuwa mizimu, na wanapogeuzwa kuwa mizimu wanaendeleza kazi zao za maafa.
Amina. Amen. Yes.
Na siku zote mchawi anaweza akafa, lakini kifungo alichokufunga hakifi.
Amen. Amina.
Tatizo alilolitengeneza kwenye maisha yako aliondoki.
Amen.
Pamoja na yeye kufa, tatizo linabaki pale pale.
Pale pale.
Ndio maana usifurahie tu wachawi kufa wenyewe. Kama umechukua hatua ya kukanyaga ngomeni kudili na maadui zako, cha kwanza Mungu anachofanya ni kufilisi uchawi wao kwanza na kutegua mitego yote na vifungo alivyowafunga wanafamilia, alafu mwisho wa siku anamalizana naye mwenyewe kwa kukata moto.
Ehe. Wote. Amen. Amen.
Na hiyo ndiyo kanuni ya Mungu alipokuwa anapigana na mizimu ya uchawi ya Afrika.
Amen.
Ilikuwa imesimamia ya Misri iliyokuwa inasimamiwa na Farao.
Yes.
Kwanza alianza na miungu yote, akapiga ishara kwa mapigo 10, sema amina ya radi, kumaliza uchawi wote.
Amen. Amen. Amina. Wote.
Pigo la 9 lilikuwa ni la 10 lilikuwa ni wazaliwa wa kwanza, kuua wazaliwa wa kwanza wote, ilikuwa ni binadamu.
Amen. Yes.
Lakini la 11 ilikuwa ni kwenda kumaliza Farao na majeshi yake kwenye bahari ya Shamu.
Amen.
Manake Mungu anaanza kwanza na vifungo na kuharibu uchawi wao wote maadui zake, alafu mwishoni anamalizana nao kwa kukata nini?
Yes. Wote.
Moto.
Amen.
Kwa nini anafanya hivyo?
Yes.
Wakitangulia kukatwa moto na wakati vifungo vyao vingaripo, manake vifungo vitabakia pale pale.
Pale pale.
Utabaki unasherekea kwamba adui yako amekata moto, lakini vifungo bado viko pale pale.
Bado.
Ndio maana kila ibada Mungu anatupa ufunuo namna ya kukutoa katika vifungo vya nguvu za shetani.
Sante Bwana.
Alafu mwisho wa siku iko saa iliyokusudiwa na Mungu, ambayo itaambatana na matukio ya kuwafyeka maadui zako wote na kumalizana nao moja kwa moja.
Amen. Yes. Amen.
Hiyo ameni kidogo ungetafuta sehemu ingine. Mambo ya Walawi sura ile ya 21 na mstari wa kwanza naomba tusome, na Mathayo sura ile ya 8 na mstari wa 22.
Kitabu cha Mambo ya Walawi sura 21 kuanzia mstari wa kwanza, ninasoma kwa jina lake Yesu.
Soma.
Kisha Bwana akamwambia Musa, nena na hao makuhani wana wa Haruni, uwaambie, mtu asijinajisi kwa ajili ya wafu
Ndiyo. Ehe. Ehe. Mtu asijinajisi kwa ajili ya wafu Katika watu wake.
katika watu wake. Mstari wa pili.
Ehe.
Isipokuwa ni kwa ajili ya jamaa yake wa karibu, kwa ajili ya mama yake na kwa ajili ya baba yake na kwa ajili ya mwanawe na kwa ajili ya binti yake
Ndiyo. Mama mzazi, baba mzazi, na kwa ajili ya mtoto wake, na kwa ajili ya binti mtoto wa kike,
na kwa ajili ya nduguye mwanamume na kwa ajili ya umbu lake aliye mwanamwali aliye na udugu wa kwake ambaye hajaolewa na mume, anaruhusa kujitia unajisi kwa ajili yake huyo.
ndugu wa mwanamume. Ndiyo. Ndiyo. Bwana Yesu Kristo, Mungu mkuu na nuru halisi, atusaidie sana.
Amen.
Kitabu cha Mathayo sura ile ya 8 na mstari wa 22.
Kitabu cha Mathayo sura ya 8 na mstari wake 22, nasoma kwa jina la Yesu.
Ndiyo.
Lakini Yesu akamwambia, nifuate, waache wafu wazike wafu wao.
Ehe. Nifuate. Wacheni wafu wawazike wafu wao.
Amen.
Bwana Yesu Kristo, Mungu mkuu, atusaidie sana.
Amina.
Isaya 26:19.
Kitabu cha Isaya sura ya 26 na mstari wa 16, 19, ninasoma kwa jina la Yesu.
19. Ndiyo.
Wafu wako wataishi,
Wafu wako wataishi
maiti zangu zitafufuka.
na maiti zangu zitafufuka.
Fufuka.
Mungu anajiita yeye si Mungu wa wafu, ni Mungu wa watu walio hai.
Amen. Amen.
Na ndani ya maandiko kuna vifo vya aina tatu.
Yes.
Kifo cha kwanza ni kifo cha kiroho.
Amen.
Roho itendayo dhambi ndiyo itakayokufa.
Amina.
Kufa kwa roho ni kupoteza uhai, macho ya rohoni, masikio ya rohoni na ufahamu wa rohoni, hekima ya rohoni na kupoteza nguvu za rohoni.
Yes. Amen. Yes. Amen. Yes. Amen.
Kila mwanadamu ana utu wa aina mbili.
Yes.
Mtu wa kwanza atoka katika udongo na mtu wa pili atoka mbinguni.
Yes. Amina.
Mtu aliyetoka katika udongo ana kikomo chake cha kuishi, lakini aliyetoka mbinguni yeye hana kikomo.
Amen. Amina.
Sema amina ya radi na ubarikiwe sana.
Amen.
Daudi anasema miaka ya mwanadamu ya kuishi ni 75, ikizidi sana 80.
Yes. A. A.
Baada ya hapo anaweza akafa.
Yes. Yes.
Manake anatuonesha kwamba mwili, mtu wa mwili ana mwisho, ana kifo.
Amina. Yes.
Ataurudia udongo mwisho wa siku.
Amen.
Ayubu anasema siku za mwanadamu za kuishi ni chache, nazo zimejaa taabu. Lile neno uchache manake zina kikomo.
Amina. Yes. Yes.
Huu mwili wa udongo umeandaliwa ili yule mtu aliyebebeshwa kusudi kutoka mbinguni aje auvae bila kujali anauvalia kwenye kabila gani, anauzalia kwenye eneo lipi au taifa lipi.
Ehe. Eh. Amen. Ehe. Amen.
Pale pale Mungu alipokusudia uzaliwe, ndio mahali amekusudia uchukue tabia za hizo eneo kwa ajili ya lile kusudi alilolikusudia kwa zile siku zako za kuishi.
Yes. Amen. Amina.
Liko jambo Mungu amelikusudia, na hilo kusudi anayekuja nalo ni yule wa mbinguni ambaye yeye hafi, ila akibanwa na dhambi kwenye huu mwili huwa anakufa.
Sante Bwana. Eh. Amen. Ndio. Amina.
Anakufa kwa kupoteza kusudi.
Amen.
Anasahau kabisa kusudi la Mungu alilotoka nalo mbinguni.
Yes.
Na hilo ndio kifo ambacho watu wengi wanacho.
Amen.
Mtu tu anajiona asema yeye ni mtu wa mwili. Kile kitu cha roho anaona kama ni pumzi tu ambayo ikifika saa ya kufa inapotea, mwili unakauka, unakuwa kama kisanamu basi.
Yes.
Hapana.
Hapana.
Kuna mtu ambaye hata ukilala usingizi, mtu huyu wa nje akichoka akalala usingizi, yule wa ndani huwa anainuka.
Ndio.
Na unaweza ukamwona yuko mahali anatembea.
Yes.
Unaweza kumwona anafanya kazi.
Amen.
Unaweza kumwona yuko safarini anasafiri.
Amina.
Lakini si huyu wa nyama. Huyu wa nyama kazidiwa na usingizi kalala. Yuko yule anayenyanyuka na kufanya kazi baada huyu wa mwili kuchoka.
Amen. Yes.
Huyo ndio mtu halisi.
Yes.
Kuna mtu halisi na kuna mtu kimvuli.
Amina.
Mtu halisi ni roho.
Yes.
Mtu kimvuli ni mavumbi.
Amen.
Ambalo hili ni vazi tu umevaa.
Ndio.
Na lenyewe halina thamani sana.
Amen.
Ni kama karanga. Karanga ukiangalia kwa nje ina cover.
Yes.
Lile cover la ndani la nje halina kazi.
Amen.
Ukitaka kupata faida ya karanga lazima uipasue.
Ni kweli.
Ukipasua linatoka, linavua lile gamba.
Yes.
Unatoa karanga unakula.
Amina.
Alafu lile la nje unalitupa.
Amen.
Sema amina nzuri na ubarikiwe sana.
Amen.
Na ndivyo ambavyo wanadamu walivyo.
Ndio.
Mtu halisi ni yule wa ndani ambaye ndiye Mungu aliyomkusudia. Na ukweli ni kwamba, sema amina ya radi.
Ndio. Amen.
Lipuka tena amina nyingine nzito.
Amina.
Ukweli ni kwamba mtu huyu wa nje yeye ana kikomo chake.
Yes. Yes.
Yule wa ndani ndiye anaishi milele.
Amen. Yes.
Ukitenda dhambi ukiwa katika mwili huu, maafa unayoyapata ni kiroho yako kufa, kujisahau, kupoteza ufahamu wa kusudi lililokufanya uletwe duniani.
Ndio. Kabisa kabisa. Yes. Amen. Amina. Yes. Yes. Yes.
Hiki ni kifo watu wengi wanacho.
Amen.
Anajitambua kimwili, anahangaika na mambo ya kimwili, lakini mambo ya rohoni yako mbali na yeye kabisa.
Yes. Amen. Amina.
Sisi hatufanani na Mungu kwa mtu wa nje.
Amen.
Tunafanana na Mungu kwa mtu wa ndani.
Amina. Yes.
Ambaye Mungu ni roho. Nao wanaotaka kumwabudu sharti wamwabudu katika roho na kweli.
Amen.
Sio katika mwili.
Hapana.
Katika roho.
Hey. Yes.
Sisi tunafanana na Mungu kiuhalisia katika roho. Katika mwili tunafanana na baba zetu na babu zetu.
Amen.
Kwa sababu ukiangalia hapa kila mtu ana sura yake.
Ni kweli.
Ni yupi anafanana na Mungu?
Hapo, hapo, hapo. Yes. Yes.
Tuumbe mtu kwa sura yetu na kwa mfano wetu.
Amen.
Mungu alipokuwa anazungumza alikuwa anazungumzia sura ipi? Sura ya nyama na damu ya udongo?
Hapana.
Mungu yeye sio mtu wa udongo.
Amina.
Mungu ni roho. Ndio Yesu anasema Mungu ni roho.
Ndio.
Nao wamwabuduo imewapasa kumwabudu katika roho na kweli.
Amen.
Kwa hiyo sisi tunaichukua sura yake yeye aliye roho.
Amen.
Ndio tunafanana naye katika roho.
Hallelujah.
Karibu ngome ya Yesu Kristo. Karibu Kimara Temboni. Karibu kwa kuhani na mwalimu Musa Richard Mwacha. Uwapo hapa ni sehemu sahihi, sehemu salama kabisa, sehemu hii iliyobeba majibu ya mahitaji yako.
Tikisa mamlaka za wewe, kanyaga kanyaga, tikisa, tetemeka.
Dunia ina mambo mengi sana. Dunia ina changamoto nyingi, tena changamoto mbalimbali: vita, misukosuko, kukataliwa, kuumizwa, magonjwa, Kuibiwa na kudhulumiwa haki na mambo mengine mengi. Ngome ya Yesu Kristo iliyo Kimara Temboni, chini ya mpako mafuta, mtumishi wa Mungu, muonaji, kuhani na mwalimu Musa Richard Mwacha, inakuwa na utaratibu wa kuwa na majibu ya watu wengi kweli kweli.
Mamlaka ya kidhehebu, mamlaka ya ibada za sanamu, sema achia. Haya, vua.
Je, ni shida gani inayokutesa? Je, ni magonjwa sugu, kukosa kazi au elimu, kukosa watoto, kukataliwa au kukosa mume? Je, una mke, umeolewa? Zote hizo ni mambo ambayo ukifika ngome ya Yesu Kristo unafunguliwa na kutembea, unakuwa mpya na maisha yanaendelea. Usiendelee kuteseka. Karibu ujipatie uponyaji wako kama vile ambavyo watu wengi wamefunguliwa. Ni hapa hapa Kimara Temboni. Ni zamu yako sasa, na wewe karibu ufunguliwe. Ni hapa hapa Ngome ya Yesu Kristo, Kimara Temboni, jijini Dar es Salaam.
Bwana Yesu atukuzwe. Kwa majina naitwa Princess Emil.
Una shuhuda ngapi?
Nina shuhuda moja. Baada ya nilikuwa na mwanangu huyu akiwa anaumwa kichaa.
Mtoto wako alikuwa ni kichaa.
Amen, kwa muda wa miezi 5.
Kichaa kabisa.
Kichaa kabisa, alikuwa halali ndani, ali wala hanywi.
Ndio.
Baada ya kufika madhabahuni hapa, nikaonana na kuhani mmoja, akanielekeza kwamba chukua picha yake wewe njoo nayo kanisani.
Ndio.
Nikatii ile sauti ya kuhani, na kweli baada ya hapo mwanangu akafunguliwa.
Ukaja na picha yake madhabahuni.
Amen. Kila ibada inavyoendelea nanyosha picha juu.
Kuhani akiwa naomba na nywele picha.
Amen. Baada ya hapo mwanangu akafunguliwa, akapona.
Kapona.
Tena alitafuta marafiki zake, akawaambia naomba niende kwa mama nikaombe msamaha.
Kichaa kikawa kimetoweka.
Amina.
Nyanyuka kwenye kiti chako hapo ulipo. Piga tena le makofi mengine mazito. Ongeza tena vigelegele vikubwa. Kwamba ulikuwa unakuja tu na picha yake madhabahuni.
Amen.
Kila kuhani akiendelea na maombi unanyua picha.
Amen.
Na wakati alikuwa hayupo nyumbani, amepotea.
Hayupo nyumbani. Hayupo kabisa.
Kule kule alikokuwa ufahamu kamrudia.
Ufahamu ulimrudia. Na sikuweza kukata tamaa kwamba eti nisiende kumfuatilia. Kila nikijaribu kumfuatilia ananichenga.
Lakini baada ya maombi ufahamu kamrudia.
Baada ya maombi ya mahali hapa, Mungu wa mahali hapa anajibu.
Sawa.
Tena anajibu kwa wakati. Litii neno lake tu.
Mtoto kapona.
Mwanangu amepona.
Na yuko mzima.
Yuko mzima na ameweza kuperform vizuri interview ya kuingia la 7. Na sasa yuko sekondari.
Ngoja. Kwamba shuleni sasa alikuwa haendi kwa sababu ya tatizo.
Shuleni ilifikia hatua wakamstopisha.
Ndani hilo kwa ajili ya hilo kichaa.
Toka mwezi wa 7 ilipofunguliwa shule alikataliwa.
Mwaka jana manake.
Mwaka juzi.
Mwaka juzi.
Amen.
Kwa hiyo baada ya kupona ameenda kufanya interview.
Baada ya kupona ikabidi walimu wamhamishe shule nyingine ya serikali. Kufika pale wakawa wanakataa kumsajili. Mimi nikasema haiwezekani.
Ndio.
Mungu ninayemwamini. Mungu aliyenitoa alifanya mtihani na akaperform vizuri.
alipofanya interview
Wakamsajili mwezi wa pili mwaka jana.
Na anasoma sasa.
Akasoma vizuri.
Yasiyowezekana kwa mikono ya wanadamu, ngomeni inawezekana. Nyanyuka tena kwenye kiti chako. Piga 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 yale makofi makubwa. Sema amina zito. Sio vibaya akatusalimia. Hebu tusalimie.
Bwana Yesu Kristo atukuzwe kanisa.
Unaitwa nani?
Naitwa Evarist Crisbet Kretus.
Unasoma sasa?
Ndio.
Wewe nyanyua tena mikono yako mingine juu, piga yale makofi mengine ya kutosha.
Bwana Yesu Kristo atukuzwe kanisa. Kwa majina naitwa Rahmatu Selemani Kisala.
Una shuhuda ngapi?
Na shuhuda moja. Baada ya kujifungua nikapata kichaa cha uzazi, lakini nilivyokuja hapa kesho yake asubuhi nikaamka mzima kabisa.
Kwamba ulipojifungua tukapata kile kichaa cha uzazi.
Ndio, nilichanganyikiwa kabisa, nilikuwa mtoto namtupa.
Kwa ukachukua hatua ukaletwa madhabahuni.
Ndio.
Baada ya kuletwa madhabahuni kwa maombi ya kuhani, asubuhi yake umeamka kwa mzima kabisa.
Nipo vizuri kabisa na mwanangu nampenda.
Makofi tena mazito na vigelegele vikubwa. Ongeza tena mina nyingine nzito.
Hayo makofi unayopiga Yesu hayamstahili.
Pia.
Ungenyanyuka ukapiga makofi ya heshima.
Hey.
Kichaa cha kila aina kwa Yesu kimepotea. Na wewe wazimu wa kila aina waliokutupia kwenye maisha yako, unasikia kuchanganyikiwa, vitu haviendi, ninaagiza huo wazimu warudie wenyewe, na wewe utafanya mambo makubwa ya kushangaza dunia ndani ya mwezi huu wa sita.
Amina. Wowote. Pia. Hey. Amina. Amen.
Ruka juu, sema niko tayari na Yesu Kristo, nuru halisi, naomba unisaidie.
Niko tayari na Yesu Kristo, nuru halisi. Naomba unisaidie.
Bwana Yesu Kristo atukuzwe kanisa.
Unaitwa nani?
Oliva, na jina langu naitwa Oliva Kahigwa, na shuhuda ya mjukuu wangu namwaibisha shetani.
Una shuhuda ngapi? Ndio.
Alikuwa anaanza kutambaa akavunjika mguu.
Kwamba alipoanza tu kutambaa kama amevunjika mguu.
Alikuwa na miezi 7.
Alidondoka au ilikuwaje?
Akudondoka, alikaa kwenye mkeka. Tukashtukia anavunjika mguu, analia, tunaenda kumwangalia wakakuta amevunjika mguu.
Umevunjika kabisa.
Umevunjika, akafungwa pyopyo. Kwa hiyo tukashindwa kuelewa.
Kwamba mtoto tu yuko kwenye mkeka,
Kwenye mkeka.
ghafla tu mnaona mguu umevunjika. Mmeenda hospitali kweli akathibitisha kwamba umevunjika.
Mguu umevunjika, akafungwa pyopyo. Alipopona ameanza kunyanyuka kama kutaka kusimama, akavunjika tena.
Yaani alipopona mguu ulipounga, imefika hatua anaanza kunyanyuka kama anataka kusimama tena, ukavunjika tena.
Ukavunjika mguu mwingine.
Mwingine tena.
Aliposipona akataka kunyanyuka tena, akavunjika tena. Yaani kifupi alivunjika mara 4.
Mara 4.
Yani Miguu yote miwili.
miguu yote miwili. Kila akitaka kupiga hatua ya kusimama anavunjika mguu.
Ndio.
Mnapeleka hospitali.
Ndio. Nikachukua tendo la imani, nikasema naenda kwa baba kuhani Musa Na Nikaja nikamchukulia kadi ya nguzo.
Ngomeni. sawa. Wakati huo sasa ameshavunjika mguu kwa mara nyingine.
Hapa ameshavunjika mara 4 hiyo.
Sawa.
Ndio nikaja kumchukulia kadi ya nguzo. Na alipo ilikuwa ni ibada ya kuguswa na baba kuhani.
Ndio.
Alipomgusa akasema waseme wa mtu anapokuwa anaumwa, tukasema miguu, na akamgusa hiyo miguu.
Sawa.
Ninamshukuru Mungu. Mjukuu wangu sasa hivi anaweza kusimama. Na ndio maana nikaja kumshukuru Mungu.
Kasimama kabisa moja kwa moja.
Bado umekaa kwenye kiti hichi, utakuwa unatuloga wewe. Ungeruka juu na kupiga makofi ambayo ni mazito zaidi. Yeye aliyemsimamisha mjukuu wa mama huyu asimamishe na ndoa yako, asimamishe na uchumi wako, asimamishe na biashara yako. Nasema chochote kilichokuwa kimeanguka, ruka juu, sema simamisha.
Simamisha.
Kuchukua tu kadi ya nguzo, Yesu amerudisha mtoto wake, amesimama kama nguzo. Na agiza na wewe unapochukua kadi ya nguzo, Yesu asimamishe kila kitu kwenye maisha yako. Ruka juu, sema kitasimama.
Kitasimama.
Bwana Yesu atukuzwe kanisa.
Unaitwa nani?
Naitwa Tausi Mlisho.
Una shuhuda ngapi?
Na shuhuda moja. Mimi nilikuwa na pressure mbaya sana, 220 mpaka 230, mpaka madaktari walikuwa wanashangaa.
Na imekusumbua kwa muda gani?
Kwa muda wa miaka 7.
Miaka 7.
Rafiki yangu ndo akaja nyumbani akaniambia kuna mkesha science, tukaenda kule science.
Ile mkesha wa shukrani kule kwa Musa alipokuwa pale viwanja vya Kijitonyama.
Ndio, akaniambia tutaenda kuna vifaa vya kiroho. Tukafika kule tukaambia kuna maji, kuna mafuta yale ya fichua fichua. Nikaja na hapa nikapata maombi. Kwa sasa hivi pressure yangu iko normal.
Umepona kabisa.
Ndio.
Nyanyua tena mikono yako juu, mpigie Yesu makofi mengi. Ongeza tena vile vigelegele vingine vikubwa.
Karibu Fresh Spring Fellowship, ngome ya Yesu Kristo iliyopo Kimara Temboni, kwa kuhani na mwalimu Musa Richard Mwacha anakualika wewe katika ibada ya matendo makuu ya Mungu. Sasa wenye shida mbalimbali wataombewa, magonjwa sugu kama vile ukimwi, kisukari, presha, utasa, kukataliwa, umasikini, ufukara, kuota ndoto mbaya, uchawi na ushirikina. Na je, unataka kufanikiwa katika kila hatua ya maisha yako?
Ngomeni ni kiboko ya wachawi, kiboko ya waganga, kiboko ya mizimu, kiboko ya mashetani, kiboko ya majini, kiboko ya laana, kiboko ya matatizo sugu. Ruka juu, sema Yesu kiboko.
Yesu kiboko.
Kuhani Musa anakuambia
mafuta niliyopewa mimi ni hatari.
Amen.
Ratiba za ibada: Jumapili saa 12 asubuhi, Jumanne na Ijumaa ibada ni kuanzia saa 8 kamili mchana. Karibuni wote kwenye ngome ya Yesu Kristo, Kimara Temboni. Karibu ufunguliwe na ubarikiwe.